Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment. Kama kawaida, kipindi ambacho kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea habari zote za watu ambao wanapitia mazingira magumu kila siku, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Kwa mara nyingine tena leo hii nimerudi nyumbani kwa kina Happy, na hii ni kwa sababu tu ya ndugu jamaa na marafiki ambao kila siku wanakuwa wananipigia simu, wengine wakinitumia SMS kwamba wanatamani kuendelea kumuona Happy zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So mimi kwa upande wangu nikaona nisiwe mchoyo wa fadhila kuhakikisha nawapatia kile ambacho nakihitaji. Sasa hivi tupo na Happy huyu hapa, nadhani mnamuona. Tulipofika tena tukihisi kwamba kamwili katabakia kale kale ka ubonge bonge ambacho tulikuwa tumekaona mara ya kwanza, lakini leo hii bwana amezidi kubongeka, na nimeuliza mbona Happy unazidi kuwa mnene sana, akaniambia nimeridhika na maisha yangu. Nikaona sio mbaya hichi ambacho nimezungumza naye niweze kushare na nyinyi muweze kumsikiza moja kwa moja kwa kile ambacho alikuwa anakisema. Happy vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Afya vipi?
Mzuri.
Hongera bwana kwa kuzidi kubongeka.
Asante.
Happy Kibonge, unakumbuka ulivyokuwa unanyanyasa kuniita mimi kibonge na hadi mama yako akawa ananiita mimi kibonge?
Nakumbuka.
Bonge kaja. Sasa hivi na hilo jina tunakurudishia.
Kawaida tu.
Unajisikia raha lakini unapoambiwa unaendelea vizuri, umenenepa, afya nzuri, umekuwa kibonge zaidi.
Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo unavifurahia sana sasa hivi kuwa navyo mwilini mwako hasa baada ya kujijua umekuwa kibonge ni vitu gani?
Kuwa na mwili, kuridhika tu ndo maana mwili unakuja.
Ndio kitu ambacho nakipenda zaidi. Lakini pia kwa jinsi ambavyo upo, kuna namna ambayo labda kuna baadhi ya sehemu ambazo unaona hapa nimekuwa bonge sana, mimi sipendi, nitakuwa niwe hivi na hivi.
Hapana.
Kwa hiyo kwako fresh tu.
Niko fresh.
Kuna time ukikaa nyuma hivi ukiwa unamtazama mzazi mwenzako, unaona sijui nimpe sifa gani huyu mwanaume kwa kuhakikisha mimi leo hii nakula mpaka watu wanasema umenenepa na umependeza.
Zipo. Ile inategemea, unaweza kupata kitu ndani na usiridhike.
Kweli?
Mimi nimeridhika tu ninachopata na ninavyoishi basi.
Na wala hauhitaji maisha mengine isipokuwa ni hayo hayo ulioridhika nayo.
Ambayo nilivyokuwa nakaa kwetu nimenenepa vile vile. Nilizike tu na mimi naridhika sehemu napokaa na maisha basi. Hata nikinyanyasika mradi tu nilizike sehemu ninapopenda basi.
Kuna namna yote labda isha kutokea wewe kunyanyasika?
Ipo. Ipo ndio.
Ndio.
Kwa siku alinikwaza tu.
Mumeo.
Tuligombana tu kidogo. Akamchukua mtoto akamfungia ndani.
Kweli?
Baada ya muda mchache akanigea mwanangu.
Kama muda gani hivi alichukua akiwa amemfungia mtoto ndani?
Dakika tu nikamwambia usiponipa mwanangu, akapeleka kamjumbe akanitolea akanigea. Mpaka sasa hivi tunaheshimiana.
Kwa asipokupa mwanao unafanyaje?
Nampeleka kamjumbe.
Unapeleka kwa mjumbe. Kwa hiyo ukaona hivyo. Lakini ungeenda ulikuwa unamtania tu.
Ningeenda.
Kweli? Hautaki utani na mtoto wako.
Mimi nishampeleka.
Kwa mjumbe? Kwa mjumbe gani tena?
Kingu.
Ilikuwaje?
Alinitishia kuondoka na mwanangu. Tulibishana maneno kidogo, akaanza kuondoka na mwanangu. Nikaenda kamjumbe nikamwambia, akaitwa. Akasema nimpe barua ende serikali mtaa. Tukaomba msamaha akaisha. Mpaka sasa hivi anaishi, tunaishi.
Sawa, wataalamu wa mambo wanasema kwamba kwenye mapenzi ya kweli bila kugombana yanakuwaga hayanogi, si ndio? Watoto wa Kiswahili pia mnasemaga kwamba mapenzi ya kweli bila kugombana hayanogi. Kwa hiyo unaamini kwamba mkigombana gombana inakuwa na raha fulani?
Soka mtoto babu.
Ile tu katika namna ya kugombana tu na mume wako, ile imekwazana, mmetambiana kidogo, umemnunia, mkaanza kucheka, mkaendelea kufanya mambo yenu, mkala, mkaenjoy maisha yenu, baadaye tena ukamnunia labda baada ya siku mbili tatu, wiki au mwezi, uwaga unajisikia raha pale ambapo anakuwa anajikuta kwako, anaanza kukuomba msamaha na nini.
Mimi sijawahi kununa.
Kweli?
Siwezi kwanza.
Wala hujawahi kumsusia susia fulani hivi afu akaanza kuomba msamaha?
Kwenye kula au? Mimi kwenye
Yani kususa tu, yani chochote tu, yani labda ameongea kauli hujaipenda.
sisusi, labda ususe wewe.
Kweli?
We.
Kwa nini ususi?
Hata siku moja. Mimi kwenye kitu chochote sisusi. Labda ususe, ukisusa mimi nakichukua.
Na hiyo ni kwa nini umejiaminisha kwamba wewe hautakiwi kususa kabisa?
Siwezi.
Hauwezi. Ni ile tu kwa sababu unajua life yako labda ulipotoka nyumbani ilikuwa hapapo poa sana, kwa hiyo chochote ambacho ulikuwa unakipata unakichukua, na ndio maana ulivyokuwa huko kwenye maisha yako umejifunza kutokukataa kitu wala kususa kitu.
Hicho kweli wala siwezi kusema kitu tu kunigea nisuse. Hiyo hapana, labda ususe. Ukisusa mwenyewe unachukua tena bila wasiwasi.
Okay. Ikawaje sasa mkapelekana kwa mjumbe? Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Maana tu wadogo wadogo sana nataka kumchukua mwanangu aondoke naye.
Waende naye wapi?
Aenda sijui kwa dada zake, sijui kampeleke Moshi.
Alafu
Basi anasema tu ondoka na mtoto wake, afa niache mimi.
wapi akuache?
Aniache pale kwake. Nikamwambia uwezi.
Sasa kwa nini alikuwa anataka
Mimi yeye akachukulia masiala, mimi mzee nikachukulia serious.
wewe unahisi kama imekuwa ni sio mara moja kukwambia nataka kuondoka na mtoto?
Sema moja.
Unahisi kuna kitu labda kinasababisha natamani mtoto aende nyumbani?
Hapana, sijui kwake yeye. Mimi
Au wewe unahisi labda hakutaki?
hamna.
Hakuna.
Maneno yake tu, kuna muda anakuwa na hasira.
Sasa akiwa na
Kwa kitu naweza mimi nikatoa kitu hajakipenda, alafu mimi nikachukulia hapa masiala, mwenzangu mimi kanuna.
kwa mfano kama kitu gani?
Maana tu madogo madogo tukajibishana.
Kwa hiyo anapokuwa anasema na
Nikaanza nikamkwaza mtu, kumbe mwenzangu akasirika, afu mimi nikachukulia masiala.
kwa pale anaposema namchukua mtoto naondoka naye ni kama vile yani akiondoka naye hatorudi tena kwako.
Anaweza asirudi.
Maana yake kwamba kwa lugha rahisi ni kwamba akikuacha huko wewe ndio inakuwa mapenzi yameisha.
Sasa mapenzi yameisha, anaweza akaja afu mtoto nisimuone. Inakuwaje sasa hapo?
Kiuhalisia nimejaribu kufuatilia kwa baadhi ya watu wengi hususan Wachaga, wanasema kwamba Wachaga huwa hawachagi watoto. Ingawa kuna mazingira nishakutana nao watu wengi wanaachwa, hususan Wachaga wanawaacha tu watoto wengi waliozaliwa. Sisemi katika namna ya kuwabagua, kuwazungumzia vibaya Wachaga, hapana. Ninasema kutokana na uzoefu wa kazi hii ambayo nafanya. Nimekutana na watu wengi waliopewa mimba na Wachaga na wengi walikuwa wanatelekezwa. Lakini asilimia kubwa wanakutana nao Wachaga huaga akiona amemzalisha mwanamke, anamchukua mtoto anampeleka nyumbani kwao, alafu anaendelea maisha yake. Yule mwanamke anaweza akaachana naye. Na wewe kwako unahisi labda inaweza katokea hicho kitu, kaacha afu mtoto akachukuliwa?
Yeah, inaweza kuwa.
Au
Wachaga watoto.
wewe una michezo fulani vya kumchiti mumeo?
Ah, mimi sina hiyo.
Kweli?
Hata siku moja.
Serious.
Serious.
Na ni mtu ambaye unampenda na unamhitaji sana.
Yeah.
Hiyo mbona kama vile pumzi imevutwa sana.
Mipango ya Mungu anavyopanga ndio inapokuwa.
Sasa hivi mna mtoto pia. Kwa nini msifunge tu ndoa yenu ili mradi msiendelee kuzini?
Ndoa bado.
Kwa nini?
Bado bado kwanza.
Mpaka lini?
Mungu akimpele mbele kwanza. Ndio kijalia uzima.
Kwa nini mbele? Kujipanga mambo ya hela?
Sio tatizo hela. Bado bado tu maamuzi.
Nani ambaye hajaamua, wewe yeye?
Mimi hapa.
Ah, kumbe ndio mpango mzima. Maana yake bila wewe mambo hayakamiliki.
Hamna.
Unahisi ukimwambia jamaa yako kwamba mimi nataka unioe sasa hivi hapa atakubali?
Alishasemaga nikasema watu na niko jumuiya. Ilitokea alisema tuchukue barua ya kufunga ndoa, mimi nikasema sifungi.
Au una mpango naye?
Sasa sina mpango naye bado kwanza, bado bado.
Sababu ya bado ni nini aliyakuwa umemzalia mtoto?
Si bado.
Nini? Bado unasubiria nini?
Sisubiri kitu ila bado bado. Mambo hajakaa sawa.
Unasubiria nini? Mambo gani? Mwoaji kaona kwake mambo yamekaa sawa anaweza akaoa. Wewe unasema wewe una mpango mwingine tofauti na huu ambao uko naye?
Mimi hajakaa sawa. Hapana, sina mpango ila mambo kwangu mimi hajakaa sawa.
Sasa wewe kwako ambaye hajakaa sawa ni mambo gani?
Kuna vitu vingi sana.
Kwa mfano,
Mpaka mwanangu kwanza akue.
kukua mtoto kunahusiana nini na ndoa?
Sasa bado hajakuwa mwanangu, nifunge ndoa mapema nini?
Ya pili,
Hivyo hivyo vinatosha.
hilo lote moja. Hawana mpango wa kumwacha yeye.
Sina mpango huo.
Kakunenepesha
Nimelizika. Soka nene.
ukijitazamaga kwenye
Yesu Mungu, mimi nimelizika.
kweli. Mimi nadhani juhudi zake. Unajua Mungu katuruhusu tuyaishi ya maisha. Wewe utaamua ukonde au unenepe.
Nimelizika na nafsi yangu.
Ni kweli?
Nimelizika na nafsi yangu. So ananipisha yeye, nimelizika na nafsi yangu.
Sawa. Kwani kuridhika maana yake nini?
Kuridhika ni sehemu unayoishi. Unaweza kimfano unaweza ukaunanyasika mwanaume anamuongea sijui ana nini, ila wewe ukaridhika tu na nafsi yako, unasema nishakubaliana yote. Ndio hivyo. Kwa mimi nimeridhika na nafsi yangu, naweza ninachotaka akanigea nini na nini na bado nikaendelea kukonda.
Okay.
Kwa hiyo nimeridhika tu mimi.
Na maamuzi ya kuridhika yanatokana na wewe mwenyewe kuridhika au ni roho yako tu yenyewe imeridhika?
Roho yangu tu mwenyewe imeridhika.
Lakini sio kwa kuiamrisha wewe iridhike.
Na mimi nafsi yangu kwanza imeridhika na moyo wangu umeridhika.
Na umeshajishukuria hayo maisha.
Nishachukulia, nishazoea.
Sawa. Kwa nini sasa ndoa wakati kila kitu sharidhika? Kwa nini ndoa isiwe?
Ndoa kwanza ni mpango ya Mungu jamani.
Lakini Mungu karuhusu tuyaishi haya maisha kwa sababu swala la kufunga ndoa sasa hivi ukisema nafunga hata kesho inakuwa. Kwa hiyo pia ni mipango yako. Lakini pia kwa kumtegemea Mungu.
Sasa
Haya Tusidili sana kwenye kumsema katika mazingira, yani kumzungumzia mumeo katika mazingira ya mapungufu. Tunataka tujue uzuri wake pia.
Uzuri wake ni mwema.
Hivi ana miaka mingapi sasa hivi?
20 na sijui.
20 ngapi?
Kwenye 25 sijui.
25.
Kwa 25 24.
Ana mke na mtoto. Ana mke na mtoto. Msikia Jose Msafi. Uko sana naye. Ana mke na mtoto. Si ndio eh? Ana mke na mtoto. Mi nafurahi kukuona ipi unaendelea vizuri. Furaha yangu mimi ni kuwaona nyie mkiwa salama. Natamani kuwaona kila siku mkiwa mnaendelea vizuri. Masikitiko yangu makubwa yapo tu kwa Kili au Christina. Christina toka mama amefariki mpaka leo hii maisha yake ni yale yale. Akijiongeza sana labda kufanya kitu, ameuza karanga au sijui ubuyu ama mkaa. Ila maisha yake ni yale yale. Na hiyo inatokana na majukumu makubwa aliyokuwa nayo ya kulea watoto, lakini pia na masuala mengineyo yanayohusiana na maisha yake kwa ujumla. Lakini nilisha kukaa hapa juzi naye nikaongea naye sana kuhusiana na mume wake, nikamwambia kwamba kiweza kuwa mume wako akawa anakupenda na kujali na kuthamini sana, lakini je, mnaishi kwa ndoto? Kuna mipango mlio kuipanga kwenye maisha yenu kwamba tukifikia sehemu hii tutafanya hichi, tukifikia huku tutafanya hichi? Yeye alisema yeye ndo anayemwambia jamaa yule kila kitu. It means yeye ndo anayemcontrol. Kama vile wewe ambavyo umesema unamcontrol mumeo, sijui mchumba wako au mzazi mwenzako, kwamba ukiamua unamwambia tuoane, ukiamua unaambia msioane. Hivyo ushakaa na Christina akakusimulia kidogo juu ya mahusiano yake na kile ambacho anataka kukifanya na mpenzi wake?
Haja simulia mengi.
Hajawahi. Kuna namna yoyote unaonaga kama dadako kuna kitu anafeli?
Mwanzo ndo alikuwa anafeel, ila sasa hivi hapana. Sasa hivi nikabadilika sana.
Na basi nzuri bana, Christina mpole sana hadi raha.
Soka sasa hivi. Kwa sasa hivi kabadilika. Kutafuta sasa hivi kajitahidi. Sasa hivi hatoi hela ovyo ovyo kwa bwana wake.
Atoe hela ovyo ovyo kwa bwana.
Ampi hela kwanza.
Yaani Christina.
Alikuwa zamani anaweza mume wake akaja akampa sijui akitaka hichi. Ila sasa hivi akimletea za kuleta na
Eh? Tina waga aliniambia gara mtaalaga jamaa anavyotaka. Kweli anaweza kumpiga?
Amna, yeye akianza kili ni mpole, hataki ugomvi. Hilo kimwanzishia anakupiga kweli.
Kwa jamaa tena yaga anapigikaga.
Alimpiga, alikuwa kasokota kama huyo hapo. Alimvuta nywele akamrushia bonge la tofa. Alikuwa hapo mjumbe na majirani wakamtetea yule mwanaume. Siku ya pili kaja akamwomba msamaha, akaenda kanywa.
Kiuhalisia tu ni kwamba jamaa kashikika kwa Christina.
Kashikika. Siku ya pili akaongezea gunia la mkaa mawili alimletea.
Hana ujanja. Okay.
Naye akajiongezea mwenyewe ndio mpaka leo anauza.
Ase. Habari mpya hiyo. Yaani Pili mtawala kwa jamaa. Jamaa kizingua anachezea ngumi na kesho anakuja.
Haja kuomba msamaha. Ndio hivyo.
Unahisi ni kwa nini jamaa anampenda sana Pili nani dada yako Christina?
Katika moyo wake mimi sijui.
Lakini kwa jinsi unavyotazama yale matendo, imagine mtu anaambia nyoa nywele nikukute hauna, kesho nenda narudi ala nywele. Eh?
Kumpenda anampenda.
Nampenda.
Kibabe babe.
Kibabe babe.
Kuleta
Lakini unavyoyatazama ni mahusiano mazuri ambayo kesho itakuwa na faida.
Kwenye kupigana sio mazuri, mahusiano mazuri kwenye kupigana.
Wanapiganaga au Christina peke yake ndio waga anampiga yule jamaa?
Kwa muda anapigwa, akipigwa akubali kushindwa. Ukichanganya kaba na kudunda.
Hatari, wewe ukiwa unatazama unacheka tu mwenyewe.
Mimi siingiliagi, niingilia afu kesho tena wanakaa mnaonekana chunganishi. Acha wapigane hapo, wakichoka kila mtu atasambaa kwake.
Kwa watu ambao walikuwa wanasema Kaepi kadogo, Kaepi kamewahi kuzaa, Kaepi kameharakia maisha, Kaepi kembamba hakana mwili, taarifa unazowapa ni taarifa gani?
Mimi nita miaka 18.
Wewe sasa hivi.
Nishatimiza miaka 18. Kuzaa ni mpango wa Mungu. Wanataka nife duniani nisiache hata ulisi?
Ukose hela na watoto ukose?
Wewe kasema nani?
Hapana.
Hata nikifa leo najua nishaacha ulisi duniani na mimi.
Mtoto ataendeleza kizazi cha mama.
Sasa
Sasa hivi mama hayupo, mponye watoto, watoto wameshaanza sasa.
umeona kazaliwa mwingine, katangulia mwingine.
Umeona eh? Yote kwa yote unafurahia maisha yako.
Nafurahia, sijaijutia.
Okay. Mpya mpya sasa za hapa nyumbani zipi? Kwenye kaburi pia umeshadhuru pale?
Tumeenda pale tunatafuta tu hela tukalijengee kidogo ili isipotee. Alafu maana kujengea ilisema tusubiri ndugu zake Dodoma. Sasa Dodoma bado tunawasikilizia. Tunasikilizia mara ya mwisho wakituzingua tutaenda kujengea sisi wenyewe.
Okay. Lakini ukienda pale unalikuta bado lipo vizuri naonekana.
Lipo kitu tukaenda tunakiongezea udongo ili isipotee.
Mara ya mwisho ndo siku zile mlivyoendaga.
Tuliendaga tena. Tukwenda na machepe, tukaenda tukaliangalia tena, ndo bado hatuja tukirudi sasa hivi. Tukataka kwanza tukaizungushia matofali ili isipotee.
Okay.
Alafu ndo tusubiri ndugu zake. Kama kutuletea mazingo tukaambiwa na kaka tutaijengea tu sisi wenyewe.
Na nani?
Na kaka.
Kaka yenu nyinyi?
Yule kibanda cha mkasi alikuja kusimamia msiba yule.
Ah.
Yule mwenye mvi.
Okay. Akasema atalijengea.
Sasa tutachangia changa sisi wenyewe tulijengea.
Okay. Sawa sawa. Sasa lini ambayo mtaenda kule kwenye nyumba yenu?
Sijajua dakili, maana mimi kwenda kalenda Jumatatu na yeye. Yeye akasema na muda. Na mimi ile hela nilikuwa nataka tuende nauli, kwa inabidi tena nifuatilie kwanza cheti cha mtoto.
Yupi?
Rosemary.
Shule bado.
Shule nimempeleka amekatalia.
Mpaka cheti cha kuzaliwa. Na mpaka sasa hivi shughuli bado ndefu.
Sio ndefu.
Ushamaliza.
Nilienda wakaambia nirudi tarehe 30.
Mwezi huu. Kwa ukienda enda kuweka sawa unahakikisha mdogo wako anaenda shule.
Wananitoa wananirudisha tena siku ya kwenda kuchukua saa kamili.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
Miaka 7.
Alitakiwa hapo shuleni. Hata chekechea hajaanza.
Kashaanza chekechea.
Anasomea wapi sasa hivi?
Tuna hapo juu ya kulipia.
Ya kulipia. Analipia nani?
Tunalipia sisi wenyewe na baba yake pia naye analipia.
Kwa mwezi kama shilingi ngapi?
Tunalipa 15.
15,000 kwa mwezi. Kwa hiyo maana yake hapa ile shule anatakiwa asome kwa muda gani?
Shule kasema sasa hivi mwezi wa ngapi? Miezi tu.
Yaani maana yake si anatakiwa asome mwaka mzima. Ili hiyo chekechea, si ndio?
Hata mwaka hata maliza kwa sababu nimuelewa. Ni tulivyompeleka siku zile shule, haijua kuunganisha maneno, kwa tu cheti cha kuzaliwa. Nikaenda pale ndo namwandikisha kamili sasa.
Okay. Miezi 6 imepita. Sasa hivi mtoto wako ana umri gani?
Na miezi 9.
Ana miezi 9 sasa hivi. Na hata operation pia umeshapona.
Kupona nimepona, bado ndo unanisumbua sumbua ndani.
Na maana yake hata zile kazi ngumu ngumu hususan kuchota maji na nini ushughuliki nazo.
Sifanyi.
Unalipaga mtu anakufanyia hizo kazi?
Kuchota maji na mtu ananichotea, ila kazi nyingine nafanya mwenyewe.
Sawa, Tina sasa hivi yuko wapi sasa?
Tena katoka kwanza.
Kaenda?
Kaenda Mbezi.
Anarudi leo leo.
Anarudi leo. Mbona kila siku yupo?
Okay. Waga na bahati kila nikija lazima nimkute hapa.
Yupo kaenda Mbezi.
Sawa, kuna watu wanakutazama sasa hivi hapa. Walikumiss kupita kiasi, walifurahi kuona baada ya kukuona kwa mara ya kwanza umekuwa kibonge. Na comment nyingi ambazo ninaziona juu ya kile ambacho tulikuwa tumekionyesha majuzi ni kwamba Happy anafanana sasa na mama yake copyright. Unajisikiaje ukiambiwa hivyo na kila mtu?
Najisikia amani tu.
Amani inakuwa imetawala. Sawa, waambie chochote ndugu zako wanaokutazama sasa hivi tuweze kufunga kipindi kwa siku ya leo.
Nashukuru wote mnaoniangalia. Ila msitoche kutusaidia nyumba yetu ikaisha. Mimi dadangu maana napata shida.
Dada akihamia kule kidogo mambo yakae sawa. Wewe ubakie na mume. Unajua kwa sababu gani? Dada yako ana watoto wengi. Kwa hiyo akikaa kule kunakuwa kuna usalama zaidi.
Kweli.
Lakini wewe huku ukibakia na bwashe mambo yanaendelea, uongo?
Kweli.
Au vipi? Au kule nao utaenda
Nitakuwa naenda, kwani siende?
mara moja moja kumsalimia.
Nikienda.
Mbali kule kutokea huku.
Sio hata mbali. Na mia Tabata sasa hivi.
Wapi tena?
Na mia Tabata.
Tabata sehemu gani? Au Tabata yoyote tu?
Tabata sijajua hapa Tabata gani.
Kwa nini mnahamia huko? Kuna kazi mume wako anafanyia kule au? Sasa hivi anafanyia wapi?
Kule Tabata sijui wapi mwenye hapo sijapakalili.
Yeah. Kama kawaida zile zile kazi zake na mabosi wake ndio wale wale.
Wa.
Sio? Lakini ni duka.
Anauza duka spare.
Okay.
Kubwa.
Kwa maana yake tutakuona mjini Tabata pale.
Unahama huku Sweke. Sawa bwana. Mtazamaji, nadhani mmemsikia mazingira mengine yakiendelea kuwa vizuri kabisa kwa sababu mvua imekaa muda mrefu haijanyesha. Kwa hiyo tumeiona, tumefurahi na tumeona kidogo hata kijoto kimepungua. Tunaendelea kuletea habari zote zinazohusiana na Sad Moment, lakini pia hapa tulikopo na Happy tukizungumza tu vitu baadhi, nadhani umesikiza kila kitu. Mimi ni Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, jiunge sasa hivi hapa, kwa sababu kila saa, kila dakika utakuwa unaiona Sad Moment kwenye simu yako. So kama ulikuwa hujakaa makini kabisa kwa sababu sikuwepo, basi jiandae kuona kwamba kazi zitakuwepo kila saa, kila dakika, kila sekunde. Na mtu yoyote ambaye mnatamani ni mhoji sasa hivi hapa, yaweza kuwa mmemiss kutaka kumuona, basi weka comment hapo chini, niambie Zahir, ninataka nimuone mtu fulani, basi mimi nitakuletea na utaenjoy the show. Mimi naitwa Zahir Hussein again, behind the camera niko na Fabian Kisaka. Until next time.